Meza yangu yasemavyo magazeti tayari, magazeti ninayo hapa mezani, nami naomba nikudodosee yaliyoandikwa na magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Moja kwa moja nianze na gazeti la Habari Leo. Wanasema Magufuli aiweka sawa Dar es Salaam, IDA atakuwa akifanya maamuzi makini, daraja la Kigamboni ikikamilika raia kuvuka bure. Inapatikana katika ukurasa wa 8 habari hii. Lakini kuna habari nyingine nasema baa kufungwa, baa zote na nyumba za starehe da zitafungwa kabla ya saa 6 kamili usiku wa Jumamosi. Inapatikana katika ukurasa wa 3 habari hii. Mama Maria Nyerere ametangaza rasmi kwamba anamuunga mkono Dr. Magufuli, ukurasa wa 4 habari hii inapatikana. Na katika michezo huko, Yanga safari hii ni dozi tu, ndivyo naweza kuzungumzia matokeo ya mchezo wa jana ambako Yanga imeweza kushinda. Ukurasa wa 32 habari inapatikana. Lakini katika gazeti hili Habari Leo kuna habari picha ikimuonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa jimbo la Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam katika mkutano uliofanyika jana katika viwanja vya Biafra. Na polisi kudhibiti watakaoleta fujo Jumapili ni katika ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo. Na hapa kwa juu kabisa unaweza kuiona picha hiyo ya mgombea urais huyo wa CCM Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa Dar es Salaam jana akiwahutubia wananchi. Niingie kwa ndani katika kurasa za gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa pili nasema JK tunaboresha jeshi ili kulinda mipaka. Nikusomee kidogo habari hii. Rais Jakaya Kikwete amesema Tanzania inaimarisha jeshi la ulinzi na la wananchi wa Tanzania JWTZ, sio kwa nia ya kumchokoza mtu ama nchi yoyote, bali kwa nia ya kulinda mipaka yake, kwa sababu kila hatua ya maendeleo ina changamoto tofauti za ulinzi wa nchi. Akemea sheria kukiukwa. NHIF yapania makubwa mabasi yaendayo haraka. Nikusomee habari hizi kwa ufupi pia. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF katika kuboresha zaidi miundombinu ya matibabu kwa mwaka 2016 imedhamiria kujenga kituo cha matibabu cha mfano katika mikoa ya Mtwara na Kigoma, pamoja na kufanya tathmini ya kujumuisha watoto chini ya miaka 18 kama kundi muhimu katika mfuko huo. Mabasi yaendayo haraka. Mabasi yatakayotumika kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT yametajwa kuwa na ubora utakaopunguza hewa ya ukaa inayoathiri afya za viumbe hai na rafiki wa mazingira. Taarifa hiyo ilitolewa jana katika warsha ya usafi wa majiji dhidi ya uchafuzi uliofanywa na magari. Ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa 3 nasema wanasiasa dhibitini kauli zenu ni TUCTA. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limewataka viongozi wa siasa wadhibiti kauli zao katika kipindi hiki cha kumaliza kampeni hadi wakati wa kutangazwa kwa matokeo. Chadema tukishindwa tutakubali matokeo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kikishindwa kwa haki kitakubali matokeo. Kimeshauri wagombea wa vyama vya siasa nchini vinavyoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kukubali matokeo ya kura ya kushinda au kushindwa kwa haki baada ya kura kuhesabiwa na kutangazwa mshindi. TEMCO yazindua kituo cha uchaguzi. Timu ya uangalizi wa ndani ya uchaguzi wa mwaka 2015 inayoundwa na Taasisi ya Uangalizi wa Uchaguzi Tanzania TEMCO na mtandao wa uangalizi wa uchaguzi TASEO imezindua rasmi kituo cha uangalizi wa uchaguzi nchini kitakachokuwa kikipokea na kutoa kwa umma taarifa za uhakika za mwenendo wa uchaguzi. Ni baa zote kufungwa saa 6 usiku Jumamosi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik ameagiza baa zote na nyumba za starehe zinazokesha kuhakikisha zinafungwa mapema kabla ya saa 6 kamili usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi ili kuwawezesha wananchi wote kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Masha wanachama 6 wa Chadema kortini. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Lawrence Masha akiwa na viongozi 6 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa mkoa wa Katavi wamefikishwa katika mahakama ya wilaya Mpanda kwa tuhuma za kufanya mkutano wa hadhara na kuingia bila kibali kwenye makambi ya wakimbizi ya Katumba wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi chini ya ulinzi mkali wa polisi. Naliweka pembeni gazeti hili la Habari Leo na sasa ninalo mikononi mwangu gazeti la Mwananchi. Dr. Magufuli Lowassa wapishana Tanga da. Na hapa kuna habari picha zikionyesha mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Donge mjini Tanga jana. Na kwa kulia kwake kuna mgombea urais kutoka Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli Akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam jana. Na unaweza kuziangalia picha hizo za wagombea hawa wa CCM na Chadema. Lakini kuna habari pia inasema serikali ukitaka kukaa mita 200 uwe na kibali. Inapatikana katika ukurasa wa 3. Wananchi, amani ndiyo mpango mzima nchini, ukurasa wa 36 gazeti hili la Mwananchi. Na niangazia habari zilizoandikwa katika kurasa za ndani gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa pili, yawepo maridhiano ya wanasiasa baada ya uchaguzi mkuu, anasema CEMOT. Mwenyekiti mwenza wa muungano wa uangalizi wa ndani ya uchaguzi CEMOT, Dr. Benson Bana ameshauri kuwapo na maridhiano baina ya wanasiasa baada ya uchaguzi mkuu ili kuondoa tofauti zilizojitokeza wakati wa kampeni. CEMOT ni mmoja wa taasisi za uangalizi wa ndani wa uchaguzi inayohusisha kamati ya uangalizi ya uchaguzi TEMCO na muungano wa taasisi zisizo za kiraia kusimamia uchaguzi TACCEO, ambao zimetuma waangalizi zaidi ya 10,000 katika maeneo mbalimbali nchini. Katika habari nyingine, Masha panda kizimbani apata dhamana. Habari nisha kusomea katika gazeti iliyotangulia. Nani anaruhusiwa kupiga kura? Hapa ni maelekezo ya jinsi ya kupiga kura katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Ni elimu ya mpiga kura hiyo. Ukurasa wa 3 bado tunatuama katika uchaguzi, hukumu mita 200 leo, Chikawe naye atoa tamko. Wakati Mahakama Kuu ya Tanzania ikitarajiwa leo kutoa uamuzi kuhusu umbali ambao wananchi wanastahili kuwa baada ya kupiga kura Jumapili, waziri wa mambo ya ndani Mathias Chikawe amesema mikusanyiko yoyote karibu na vituo vya kupigia kura lazima ipate kibali cha jeshi la polisi. Swala la umbali ambao wananchi wanastahili kuwa baada ya kupiga kura Jumapili imezua gumzo kubwa baada ya Chadema kuwataka wafuasi wake na wa Ukawa kusimama mita 200 kutoka vituo kama sheria ya uchaguzi inavyoeleza, huku NEC, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikitumia mamlaka yake kuagiza watu warejee majumbani, agizo ambalo limesisitizwa na Rais Jakaya Kikwete aliyesema watakaokiuka watashughulikiwa. Mwinyi anasema tukatae kuwa chanzo cha vurugu. Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi amemtaka kila Mtanzania kukataa kuwa chanzo cha vurugu na uvunjifu wa amani katika uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Jumapili. Na aliweka pembeni pia gazeti la Mwananchi. Mikononi mwangu ni gazeti la Tanzania Daima. Magufuli azomewa, akutana na nguvu ya Ukawa da ashindwa kuhutubia. Habari ni katika ukurasa wa 8. Na hapa kuna habari nyingine, Lowassa isimamisha Tanga, ukurasa wa 4, habari inapatikana. Lakini kuna habari za ukurasa wa ndani, TUCTA CCM mkishindwa kabidhini nchi, ukurasa wa 3. Uteuzi kamati ya Taifa Stars, wadau wapishana, ni katika habari hizo za michezo. Na hapa kuna habari picha ikimuonesha mgombea kupitia Ukawa na Chadema Edward Lowassa akiwa mjini Tanga jana katika hivyo viwanja vya Donge. Ukurasa za ndani tuangalie Tanzania Daima wanaandika nini. Korti kutoa maelekezo mita 200 leo. Nisha kusomea habari hii katika gazeti mengine. Serikali yafafanua ukomo wa mawaziri. Kusomea kwa kifupi habari hii inasema serikali imetoa ufafanuzi kuhusu ukomo wa madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwisho wa uhai wa baraza la mawaziri kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue inaeleza serikali imetoa ufafanuzi huo kuwasaidia wananchi kuelewa maelekezo na matakwa ya katiba na sheria kuhusu ukomo wa baraza, madaraka ya rais na mwisho wa baraza la mawaziri. Ukurasa wa 3 Tanzania Daima inaandika TUCTA mkishindwa kabidhini nchi. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limeitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoingilia mchakato wa uchaguzi na iwe tayari kukabidhi nchi kwa amani kwa mgombea yeyote wa urais atakayeshinda. Lubuva atoa angalizo kwa waangalizi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewataka waangalizi wa uchaguzi kufanya kazi kwa kuzingatia sheria ya uangalizi wa uchaguzi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumapili. Mwenyekiti wa NEC Jaji Damian Lubuva alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam jana alipozungumza na waangalizi wa uchaguzi mkuu kutoka nchi za Jumuiya ya Madola. Nami naliweka pembeni gazeti hili la Tanzania Daima. Jambo Leo liko mezani hapa tayari, ngoja nipate urais watakiona, ni kauli ya Magufuli. Wananchi kuvuka bure daraja la Kigamboni, Mama Maria Nyerere ampigia debe Magufuli. Habari za ndani, kesi katiba kutolewa maelekezo muhimu leo, Samia awaahidi neema walemavu. Balozi Idi ataka kauli za wapinzani zipuuzwe.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Seif Ali Iddi amesema kauli za viongozi wa upinzani za kuleta ubaguzi miongoni mwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ufisadi unaofaa kukemewa na Watanzania wote wanaopenda amani. Inapatikana kwa undani habari hiyo katika ukurasa wa 3 gazeti la Jambo Leo. Siku Mbowe aliyohamisha mabilioni ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Jambo Leo. Lakini hapa kuna habari picha pia ikimwonyesha mgombea wa rais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akijinadi kwa wananchi katika jimbo la Ubungo Sinza jijini Dar es Salaam jana, ambapo aliomba wampige kura nyingi za ndio katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 Jumapili hii. Unaweza kuiona habari hiyo katika gazeti hili la Jambo Leo, picha hiyo ya Magufuli. Kurasa za ndani Jambo Leo wanaandika ngoja nipate urais mtakiona. Magufuli anasema wakati wa Tanzania wanajiandaa kupiga kura Jumapili ya wiki hii, mgombea rais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema kuwa Watanzania wanahitaji rais mkali ili mambo yaende, na kwamba ngoja awe rais wanaotesa wananchi watakiona, na kwenye hilo hatani. Katika ukurasa wa 3 Jambo Leo, siku Mbowe alivyohamisha mabilioni, kusomea kidogo pia. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anadaiwa alianza kuhamisha fedha katika akaunti ya kigeni kwenye wiki ambayo mgombea urais wa chama hicho Edward Lowassa alihamia na kutangazwa mgombea. Imefahamika, inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Jambo Leo. Naliweka pembeni Jambo Leo. Gazeti mkononi mwangu linalofuata hapa ni Uhuru, anasema hesabu zimetimia, Magufuli aiteka Dar, afanye mikutano mitano, aeleze mikakati ya kuibadilisha, kutatua kero, apokewa kifalme, asema anasubiri kuapishwa, Shaka afichua mbinu chafu za kumteka Lowassa. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari za ndani, Mama Maria, kura yangu kwa Magufuli, siri zaidi ya Mbowe kuhamisha fedha. Na hapa kuna habari picha ikimuonesha mgombea wa CCM Dr. John Magufuli katika viwanja vya Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam jana, na unaweza kuiona picha hiyo mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV. Na sasa kurasa za ndani Uhuru wanaandika na naona ukurasa wa pili imesheheni picha za mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli alipokuwa kwenye mikutano jana Dar es Salaam. Lakini ukurasa wa pili, Mama Maria, kura yangu kwa Magufuli, asema ni kiongozi mwadilifu, mchapa kazi, awataka na Watanzania kutofanya makosa.